Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kukupa baadhi ya maoni kufuatia kwa vitu ambavyo vimetokea huko dimbani, yani katika mchezo wa mpira wa miguu. Ni kwamba kuna mambo ambayo wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen bwana. Moja kati ya vitu hivyo ni sakata zima la kitendo ambacho ALIKIBA alikifanya siku ya uzinduzi wa jezi za Simba Sports Club,
Road we crave for a ray of sunshine.
ambapo katika uzinduzi huo bwana, ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba jezi za Simba zina logo tofauti tofauti kutoka kwa wadhamini ambao wanaidhamini timu hiyo kama vile Mo, kuna brand zake pale za Mo Cola na vitu vingine kama hivyo vipo katika uzi mpya wa jezi hizo za Simba. Lakini pale mbele katikati kwa ukubwa kabisa kuna hii brandi ya Kubeti ambayo ni kampuni ya Kubeti ambayo na yenyewe nao pia imeweka pale logo yake kubwa kabisa kama vile ndio wadhamini wakubwa katika suala zima la timu hiyo ya Simba.
Now we are one in life.
Sasa katika issue ambayo imetokea huko mtandaoni bwana, ni kwamba baada ya ALIKIBA kuwa ndiye main performer katika tukio hilo la uzinduzi wa jezi za Simba, ni kwamba ALIKIBA yeye bwana, jezi yake ilikuwa haijaandikwa ile, haijabandikwa ile logo ya kampuni ya kubeti, bali ya kwake yeye ilikuwa ni special na tofauti kabisa na jezi za watu wengine ambao walikuwa wamevaa, pamoja pia na jezi halisi za timu ambazo zilikuwa zina logo hiyo ya kampuni hiyo ya kubeti. Ya ALIKIBA wakati ana perform jezi yake ilikuwa imeandikwa maneno makubwa Simba, ikiwa imereplace ile jina la kampuni ile ya kubeti.
That's how I do. We are gonna run the night
Sasa baada ya hayo kutokea bwana, ni kwamba wadau mbalimbali wamelizungumzia hili swala huko katika mitandao ya kijamii na page mbalimbali pia zimeripoti kuhusiana na hiyo issue.
I wanna feel the
Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana, usiku wa jezi za Simba ALIKIBA alipewa jukumu la kuwaburudisha mashabiki wa Simba pamoja na wadau mbalimbali katika uzinduzi wa jezi hizo mpya. Bwana, mtoko wa ALIKIBA siku hiyo ni kwamba ulikuwa ni suruali na moja kati ya jezi zilizozinduliwa siku hiyo, ambapo cha kushangaza na kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi ni kwamba ALIKIBA alikuwa amevaa jezi ya rangi nyekundu, lakini tofauti ni kwamba jezi hiyo ilikuwa ni na tofauti na jezi zingine. Ukiangalia jezi ya ALIKIBA ilikuwa imeandikwa Simba badala ya kampuni ya kubashiri kama zilivyo jezi nyingine halisi.
Got my whole life. We got a long
Lakini pia vile vile ni kwamba tumepiga story na mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa ALIKIBA na ametujuza kuwa ALIKIBA bwana anapingana sana na mambo ya kubashiri, yani mambo ya kubeti, kuwa ni kinyume cha imani yake, na pia vile vile hivyo basi ilimlazimika au iliwalazimu Simba wamtolee jezi yake toleo lake binafsi ili aweze kuvaa usiku wa uzinduzi wa jezi hizo.
run the night away. Now we are one.
Lakini pia vile vile bwana, ikumbukwe kwamba ALIKIBA akiwa nchini Kenya miaka kadhaa, mwaka jana, ni kwamba alifanya mahojiano katika interview ambayo alifanya pale airport kule Kenya, na akaweka wazi kuwa hana mpango wa kufungua kampuni ya kubashiri kama the way wasanii wengine walivyofanya wakina Diamond Platnumz, kwani dini yake hairuhusu mambo hayo. Kwa hiyo hii imechukuliwa kwamba huenda ndio ikawa moja kati ya sababu ambazo zimepelekea ALIKIBA jezi yake kutokuwa au kutokutaka iwe na maneno au logo ya kampuni hiyo ya kubeti.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
So ukiwa kama mdau bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.